Tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo tena tunakuja mimi na Rebeka kuongelea kitu muhimu sana. Yaani tunaenda kuongelea kitu ambacho nafikiri kila mmoja amepitia. Kwa hiyo tunataka ku name topic kama leo sio kesho, au jana sio leo, na leo sio kama kesho. Okay, kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu kuna vitu ambavyo unaweza ukakuta kimetokea leo alafu ukafikiria kitaendelea mpaka kesho, ya kumbe ukakuta sivyo hivyo, au sio Rebeka?
Mm.
Yeah. Kwa hiyo
Yeah, au kuna kitu ambacho umekipitia jana, hiyo jana wakati unaenda kulala ukawa unajua kwamba leo tena kitakuwa hivyo, au leo ulivyoamka unafikiri mambo yatakuwa kama jana, kumbe mambo yanaweza yakabadilika.
kwa hiyo in other words tunataka kusema hivi, especially kwa wewe unayemtegemea Mungu, ya kujua kwamba maisha yako, kila kitu chako kiko chini ya Mungu, ni kwamba ujue kwamba kila kinachotokea leo mara nyingine sio ambacho ndio kina determine kesho yako itakuwa vipi.
Mm.
Kwa mfano Rebeka, mimi huwa nashangaa sana, nasema si hatuwezi kumsoma Yusufu, lakini kila mmoja anajua historia ya Yusufu iko kwenye Genesis, kwenye Mwanzo.
Mm.
Ukisoma ile sehemu ambayo Yusufu alikuwa kwanza kwao, inavyoonyesha alikuwa na ndugu zake, alikuwa yuko happy. Mara ameotaota ndoto, amesema. Baada ya kusema hakujua kabisa kwamba hii ndoto niliyoota ndio itakayonifanya vipi. Lakini pia mimi hicho kinanipa moyo kwamba kumbe vitu vingine vinavyotokea kama jana yake ilivyokuwa, ndugu akamchukua kwanza, nia walitaka wamuue, lakini wakabishana bishana, mwisho akaona ngoja wamuuze. Umeona?
Mm.
Lakini wao wenyewe kinachonifurahisha, wamemuuza kule Yusufu. Yusufu amekwenda. Historia za Yusufu zote ni kama jana yake hakujua inaleta nini kesho yake. Umeona? Kwa sababu alipofika kule, haya, akaona kama da, nimekuwa houseboy wa nani? Wa mfalme, tuseme wa king, wa Potifa.
Potifa, Potifa,
Akaona niko vizuri. Umeona? Lakini hakujua siku moja tu
mambo yakabadilika.
itambadilishia mambo. Haya, siku moja tu imembadilishia mambo.
Mm.
Hebu niambie, kama Yusufu angekata tamaa akaamua kujiua au akaenda gerezani akajiua, ingekuwaje?
Mm.
Kwa sababu mwisho wa Yusufu nafikiri kila mmoja anaujua, na asiyeujua ni kwamba baada ya kutoka gerezani Yusufu ndo amekuja kuwa prime minister.
Umeona?
Hebu niambie wewe, mtu ambaye umetoka kupata matatizo matatizo matatizo, alafu ghafla unakuta unainuliwa. Kwa hiyo hii inatupa moyo kwamba kumbe labda hicho unachogo nacho through, hilo tatizo ambalo unaliona leo, hiyo ndio ndoano yako ya kukuvuta, ya kukufanya uwe prime minister, eh?
Mm.
Shida ya jana sio shida itakayoendelea miaka yote, ndio ngazi yako ya.
Mm. Yaani shida ya jana ndio ngazi yako ya kupandia.
Kwa sababu Rebeka, unajua na mimi kuna vitu wanakumbukia siku zote kwenye maisha yangu pia, ya kwamba kuna kipindi ambacho nilikuwa nafikiria kwamba labda ningeolewa na fulani ambaye nilimpenda sana, eh?
Mm.
Nikajua yule ndo angenipa good time, yule ndo tungekuwa matajiri, tungekuwa na uwezo, kwa sababu tulikuwa tukiongea tunaona tunaelewana, lakini kumbe sivyo. Baada ya muda unakuja kushangaa, unasikia mtu anayemfahamu sasa ameoa mtu mwingine, unamkuta yule mtu analia, unajiuliza hivi kumbe mimi kumkosa yule ni Mungu aliniepusha. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo kwa kusema ukweli, kibaya cha leo ni kizuri cha kesho.
Mm.
Mimi ndio nasema hivyo kwamba kibaya cha leo ni kizuri cha kesho kwa kesho, tena ukiwa unamtegemea Mungu. Na pia kuna wale wengine ambao wanafikiria kwamba huu kwa nini kitu kimekuwa kibaya sana au mtu mbaya sana.
Mm.
Na kibaya Rebeka, tukirudi sasa kwenye pointi nyingine ambayo kama ni ya watu, ya unajua mtu unaweza ukawa mbaya leo, ukawa muhuni leo, ukawa mwizi leo, muuaji leo, alafu kesho yako Mungu akaibadilisha akakuokoa.
Mm. Mm.
Tabu sasa kwa anayebaki anasema yule mwizi, yule jambazi, kumbe Mungu alisha nini?
Mm.
Alishakuokoa au Mungu alishakuvusha kwenye sehemu ambayo ni ya maana. Kwa hiyo tusiiangalie kesho au jana, jana ambayo imekuuliza ukategemea, oh, kwa vile mwaka jana nimelia basi na mwaka huu nitalia. Hapana.
Mm. Ya, ni kweli hapo penye pointi ya mtu kubadilishwa, mfano mzuri kwenye Biblia ni Paulo Ambaye kila mtu anajua Paulo alikuwa anaitwa Sauli kabla. Sauli alikuwa ni muuaji na mtesaji wa Wakristo, na hata tunajua yule aliyekufa Stefano alipigwa mawe, ilikuwa ni amri ya Paulo, na Paulo alikuwepo wakati Stefano anakufa, mpaka Stefano anaona mbingu inafunguka, Paulo yuko pale. Kwa hiyo on that particular day alikuwa anaendelea na shughuli zake za kwenda Damascus, kwenda kuendelea kuwatesa Wakristo. Akiwa njiani akatokewa na Yesu. Historia yake ikawa sio hiyo. Na sasa cha kushangaza ni kwamba ilimchukua miaka 3 mpaka wale apostles kina Peter wamkubali.
Wamkubali.
Alisota 3 years kujaribu kuwa convince kwamba I have changed, I have changed, mpaka ikatokea yule Barnabas ndo ambaye alimchukua in under his wing kusema jamani, I can testify kwamba this guy is not the same, amejazwa roho, amefanywa hivi, anahubiri, anafanya. Ndio baada ya 3 years ndio sasa wale wakamkubali, wakamweka katika nani yao. Na ni kweli wanadamu tunakuwa wepesi sana kuwajaji watu. Watu wanaweza wakabadilika, lakini sisi bado tunabakia na mawenge mawenge, unamwangalia machale, wanasema na machale yule, hapana, haiwezekani. Lakini everything is possible with God, neno la Mungu linatuambia.
Na
Kwa hiyo kiufupi ni kwamba sisi wenyewe tusikate tamaa kwa kuona kwamba yani leo hivi.
Kabisa.
Mimi mwenyewe ndiye huwa nasemaga saa nyingine nikiamka labda kama sijisikii vizuri sana, sometimes nafikiri na kesho itakuwa hivyo, and then kesho yake unaamka, mbona jana leo imekuwa better. Nikajifunza ule mstari unaosemaga kwamba huruma za Bwana ni mpya kila leo. Hiyo ndio sababu kubwa, ni huruma za Bwana ni mpya kila leo. Kwa hiyo kila inapoitwa asubuhi, ukiamka, kama vile jua linavyochomoza asubuhi, wewe mwambie Mungu, Mungu, siku kama ya leo haijawahi kuwepo duniani. Yaani kama leo tuseme leo tunavyorekodi, siku kama ya leo toka misingi ya ulimwengu haijawahi kuwepo, matukio ya leo haijawahi kuwepo. Kwa hiyo leo ni vitu vipya vitupu. Kwa hiyo usiondoke na ile mentality ya jana kusema jana was bad.
Ya kwamba hawa tunawajua ni J&R tu leo, lakini tumeshawasikia juzi, tumeshawasikia miezi iliyopita, lakini huwezi kujua kwamba message ya leo Mungu anataka usikie kitu gani ambacho kitakusaidia wewe.
Eh. Ehe.
Kwa hiyo kwa maana hiyo Rebeka, ni kwamba tusichukulie au tusivichukulie vitu kikawaida kwa sababu hatujui kwamba kesho inaamka na nini, eh? Wala tusichukulie vitu kwamba kwa vile tatizo hili lipo kesho haliwezi kuisha.
Litakuwepo.
Na mi naona kwamba mara nyingine watu wanajichelewesha kuendelea kuwa na matatizo sana, au sisi wanadamu, kwa sababu tunakuwa tunaingiwa na hofu. Kwa hiyo kwa vile kitu kidogo kimeanza, ulishaonaga mtu anaumwa anavimba kitu afu anaanza kujidiagnose mwenyewe kabla hata hajaenda kwa daktari. Na pale ambapo anakuwa anasema jamani, hapa isije kuwa kansa, isije kuwa, yaani anaanza kuwazia vitu vikubwa mpaka anaanza kusikia anaumwa. Akishafika kwa daktari akaambiwa hamna kitu kama hicho, anapona straight. Kwa hiyo kumbe mara nyingine ni mindset zetu ambazo ndio zina nini, zinatufanya kwamba umeona tatizo jana, unaacha kumtegemea Mungu, unaliangalia tatizo, eh? Kwa hiyo mi nimejifunza kitu especially kwa Yusufu kwamba tatizo lolote linapotokea, na especially ukijua kwamba whether umekosea au kukosea, ukijua kama umekosea, rudi kwa Mungu. Mungu nisamee, sikujua kama nikifanya hivi itakuwa hivi. Mungu ni Mungu wa nini? Unajua, wa rehema.
Warehemu.
Kwa hiyo unakuta maisha yana twist, na kesho yako bwana na jana yako bwana sio kesho.
Na hiyo tena imekuja Joy vizuri, ni kwamba vile vile tumejizungumzia sisi wenyewe, lakini vile vile watu saa ingine tunaweza tukamwangalia mtu ukamdharau, ukammistreat kwa sababu yuko kwenye position fulani, haujui kesho. Sasa hebu fikiria kama yule nani na neno la Mungu lilikuwa linatuambia kama Yusufu alipata kibali machoni pa mkuu wa gereza. Kwa hiyo mkuu wa gereza alikuwa anamtreat very well. Imagine mkuu wa gereza angekuwa mtreat vizuri, aibu gani ambayo angeipata? Na kama sasa manake hiyo siku Yusufu kaamka kama siku nyingine tu, kaamka asubuhi aendelee na mambo yake, kama wafungwa labda wana ratiba zao, kula, kufanya nini, kufanya nini. Unashangaa unaitwa kwa Farao, unashangaa siku hiyo hiyo unakuwa waziri mkuu. Sasa fikiria yule angekuwa amemtesa.
Unapandishwa cheo.
Kwa hata sisi tujifunze kuishi na watu vizuri. Hujui huyu mtu leo atakuwa nini, na ndio maana unaweza ukakutaga saa nyingine, mi na mfano wa mtu kabisa wa karibu sana na mimi Ambaye alikuwa anateswa na watu ambao walikaa nao walivyokuwa wadogo, yani walikuwa mpaka anasema akirudi nyumbani anakuta chakula kimeisha, yani vitu vingi, yani vingi vingi vingi, akikuhadisia unaweza ukalia. Mtu wangu wa karibu sana, lakini sasa hivi watu wale ndo wanamuomba hela. Sasa saa nyingine anakaa na sasa hivi ni wapi? Na sema kwa vile hajaokoka, lakini angekuwa mtu ameokoka, unasema maana neno la Mungu linatuambia tufanye nini? Tenda nani, yani mtu tena ambaye alikufanyia ubaya ndio umtendee wema, ndio unamwekea nani kwenye kichwa chake makaa, wanasema neno la Mungu linasema. Sema yeye anakuwa kwa nini niwatendee wema, wamenifanyia vile na vile, lakini you can learn from there.
Eh, ukiwa ukiwa huna Mungu sasa utataka kulipiza kisasi ya.
Ehe.
Mm.
Mm. Lakini ukiwa na Mungu unaona this is yani Mungu hapa ndiye anataka kuniona nitafanya nini, kwa sababu ukiangalia jana tulikuwa kanisani tulikuwa tunatafakari mstari wa Yohana 3:16. Unajua Yohana 3:16 tunaichukulia kila kipoapoa. Jana kitu nilichojifunza ni kwamba neno la Mungu halizoeleki. Hata ukiwa ni mstari wewe umeshauimba toka umezaliwa, ndio mstari wako wa kwanza Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu. Kwa sababu ukiangalia ni kama Mungu ametupa deni eh? Kwamba yeye amemtoa mwana wake wa pekee ili sisi tuwe na uzima. Si hatujafanya chochote na tunamfanyia Mungu baya kila siku, lakini hebu angalia, mara jua limewaka, mvua imetunyeshea, umeamka asubuhi tena.
Mm.
Saa nyingine wengine tumeshazoea tu, tukiamka asubuhi tunaona ni right yetu kuamka. Nani amekwambia ni right yako kuamka? Umeona? Kwa hiyo kama Mungu anafanya hivyo na sisi tunamfanyia mabaya, kwa sababu hata mimi siwezi nikasema kwamba simfanyii Mungu mabaya, namfanyia mabaya Mungu kila siku, lakini ni nini? Anatuhurumia, anaturehemu. Kwa hiyo na sisi vile vile tunatakiwa tuwahurumie na kuwarehemu wengine ambao wamekosea, au hata kama ukimwona mtu hayuko kwenye hiyo position kama ya kwako, mwache. Huwezi ukajua Mungu anakusudi gani na huyo mtu. Tuheshimu watu.
Yeah. Hiyo ni kweli na ndio maana Mungu anatufundisha tu kwamba kila mmoja aishi vizuri na mtu.
Yeah.
Umeona eh? Hiyo tu ndio key.
Mm.
Kwa sababu ni kweli unakuta sasa mtu akiwa hana hofu ya Mungu kama huyo uliyemsema, labda ndio pale ambapo anatakiwa yeye awasaidie, naye anaona sasa I'm paying back.
Mm. Yeah.
Lakini katika dunia hii mimi na believe hivi kwamba siku zote hata yule unayemtendea wema, kwanza sio yeye ndio atakayekulipa.
Mm. Ni Mungu. Mm.
Mara nyingi sana ni Mungu na ataweza kuamsha watu wengine, lakini siku hizi nako sijui siku zinaenda haraka sana. Siku hizi ndio nasema inakuwa kama mambo ya Yusufu bwana, kwa sababu Yusufu, unaona ndugu zake walivyo, mtu akisoma Genesis kutokea 39 kuendelea ya kule ambako sasa naanza kuelezea kule ambako amekaribia kutoka kule alivyokuja kutoka, hata ndugu zake akawa anakuja kufuata chakula. Unaona walivyokuwa wanafuata kwa wasiwasi, kwa sababu wao walikuwa wanafikiria sasa Yusufu atatu nini, atatutenda vibaya. Umeona, na kwamba walivyokuja kugundua,
Mm. Mi napenda ule mstari tu Yusufu aliowajibu. Ule mstari ni very prominent na watu wengi wanaujua. Wakati walivyoenda kumwambia oh, baba, wanamdanganya sasa, baba kabla hajafa ametuambia kwamba tukwambie kwamba uendelee kututunza. Akawaambia, ndugu zangu, yale mlikusudia mabaya, lakini Mungu alikusudia mema. Nadhani hiyo ndio mindset tunayotakiwa tuwe nayo, kwamba even kwenye mabaya tuamini kwamba lile baya lilikusudia kukuua, lakini Mungu alikusudia uishi. Lile baya
ila Rebeka, bado narudi pale pale, mimi nasema hivi hivi, unajua ni sisi wanadamu ndio tunachukulia kwamba kila baya ni baya, lakini kila baya sio baya, kwa sababu kuna sehemu sometimes lazima ionekane kuwa mbaya ili ushtuke, ili umove, ili kushake.
Ndio hicho nachokisema. Sio baya. Ehe. Mhm. Mm. Mm.
Ukifungua macho kwa sababu unaona hiki kitu kimekuwa kibaya, ina maana unakwenda kwenye better thing.
Mm.
Lakini sasa tatizo ni kwamba ni uongo wa shetani ambapo ndo anafanya kwamba kitu kibaya kionekane kibaya, lakini kitu kibaya mara nyingi kinampeleka mtu kwenye kitu kizuri.
Mm. Mm. Mm.
Yani that is my belief.
Kizuri.
Na
Nani kaniambia jana, tulikuwa kazini, bosi alikuja mdada mmoja kaa anauliza uliza maswali mengi, yani she has gone through a lot, a lot, and she was not even normal. She was not normal. Like I was like, alafu anataka kuja darasani kwangu, I'm like, God please, I don't, yani ana yuko hayuko normal.
mm,
Anyway, akawa anauliza kwa nini I had to go through all this in my life, I've gone through a lot. Unajua wazungu wanatumia na maneno mabaya mabaya hapo. Anyway, point bosi wangu akawa anamwambiaje, akamwambia listen, if you nani you didn't go through that, ungekuwa comfortable, yani ungekaa vile vile. Unajua ukiangalia ni kweli Kuna vitu kwa mfano kama say kwa mfano mtu ambaye labda haja nini tuseme niseme nini, labda mtu ambaye kama tuseme huyo mtu namzungumzia ambaye hajateswa, kwa sababu baadaye amekuja kusoma vitu vigumu, amemaliza, angeweza kusema you know what, yani hapa nimekaa nimerelax. Alipokuwa mwanafunzi angeweza tu kusoma kikawaida kawaida, akachukua vikozi vikawaida kawaida, lakini akawa determined kwamba you know what, I want to show them, yeah? Kwa hiyo kuna vitu labda kuna mwingine kwa ajili umeachwa na mtu mwingine, unaweza kuja kukutana na mtu mwingine ambaye ni better akakutreat vizuri, la sivyo usingeachwa, ungeendelea kukaa na yule na yule labda anakumistreat.
Exactly.
Kwa hiyo there is a lot. Kwa hiyo ni kweli ndio unavyosema kwamba kuna vitu vinakuja, mabaya mengi yanakuja kututoa kwenye comfort zone. Kuna mfano mzuri watu wanazungumzaga wa eagle. Eagle akiwa na mtoto, akijifungua mtoto wake anamweka kwenye neti. Akishamweka pale penye neti, anakuwa anaenda anachukua chakula anamlisha, anachukua chakula anamlisha. Alafu unajua eagle wanatengeneza vinani vyao sehemu ya juu sana kwenye mapango juu. Sasa ikifika siku mama anajua huyu mtoto keshakuwa, anaenda anamchukua kwa mdomo, alafu anamwachilia. Yaani ukiona, umeshaona hizo filamu zao, you feel sorry kwa yule mtoto. Kinapeperuka, kinadondoka, kinajigonga gonga kwenye miamba, alafu anaenda anakidaka, anakirudisha kwenye neti mpaka kitaweza. Lakini wanasema mama yule asipofanya vile, yule mtoto ataendelea kukaa pale comfortable kwa sababu analishwa, lakini ili atoke aanze kupaa lazima amfanyie vile.
Mi ndio nasema ni sana hao watoto wetu ambao tunawazaa wadogo. Mtoto ukiamua kumkalisha tu kwenye kiti kwa unamfunga kama kwenye kile kiti cha kukaa ili asianguke, unampa chakula pale, unafanya nini? Atafanya nini? Atachelewa.
Atakaa hivyo.
Hata kama alikuwa yuko fast kutambaa au kusimama, ata nini? Atachelewa. Unaona? Lakini ukianza kumwacha kwamba simama deka simama peke, ataanguka. Kuna time ambazo unamwona anaanguka ghafla, pop, anakaa anajipiga chini, lakini baadaye tena unampa moyo, endelea, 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 anaendelea. Kwa hiyo kila kitu ambacho mimi nafikiri kwenye haya maisha tuwe na positive mind na especially tukiwa tunamtegemea Mungu, kwa sababu unajua vitu vingine sio akili yetu.
Kabisa.
Mimi nataka tu kumwambia mtu hivi, chochote ambacho kinakuja your way, ukaona kwamba okay, ni mume amekimbia, amekuacha na watoto, kazi umefukuzwa, sijui nyumba umefukuzwa, sijui kitu gani, pesa huna, huwa behind all that kuna very good thing, lakini unachotakiwa sasa ni wewe ujue how to get it quick. Ukianza kucomplain unajicheleweshea, ukianza kulia na kujionea huruma unajicheleweshea, lakini ukianza kumwambia Mungu, Mungu umeona, Mungu I want you to show yourself to me now. Hicho ulichokiweka behind kinachokuja ni nini, au mbele yangu ni kipi? Hebu nionyeshe. Utamove na utakuta kila kitu kinaenda vizuri.
Vizuri.
Kwa hiyo jamani, tusikate tamaa wala usiangalie jana ikataka kukuendeshea maisha ya leo au kafikiri leo yako ndio itakuendeshea future.
Ya leo na wala leo ya kuendeshea maisha ya kesho.
No, tumwangalie Mungu na tuwe positive minded.
Mungu ana mipango mizuri sana. Mungu, neno la Mungu, yani tukishajua kwamba Mungu anatuwazia mema, tuta relax sana. Mungu awabariki sana wapendwa.
Yeah.
Msisahau kusubscribe, kushare na wengine. Huwezi ukajua kuna mtu alikuwa anafikiria nini. Kuna mwingine huwa nani watu huwa wanasema kwamba kuna kama mtu ana nani wa mawazo, nini inaitwa msongo wa mawazo.
Msongo.
Yeah, mtu akiwa na msongo wa mawazo, unajua tu ile kumwambia something positive kama message kama ya leo, you don't know how you will change nani yao, destiny yao. Kuna mtu mwingine kusikia tu kwamba okay, kumbe ni Mungu, ili hapa panaweza kuwa pana kusudi la Mungu, ukabadilisha kabisa destiny yake, kitu ambacho kilikuwa kitokee kwake au alichokuwa hataki kukifanya anaanza kukifanya, au alichokuwa anataka kukifanya kujaribu akaacha. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.